Audio Jungle.
Yes, ni matumaini yangu kuwa u mzima wa afya na unaendelea vizuri kokote unakotupata kwa usikivu mzuri kabisa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Tuko hapa kukuletea habari kutokea kule nchini DRC Congo, ambapo taarifa zinasema waasi wa M23 waingia mjini Bukavu. Taarifa hizi tutaweza kuzipata hapa kwa uzuri kabisa. Nikushukuru wewe tayari ambaye ushasubscribe, na kwa wewe ambaye bado, hakikisha una subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Junior Media. Moja kwa moja tukikuangazia na taarifa hizo kutokea huko nchini DRC Congo, ambapo waasi wa M23 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweza kuingia Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa katika eneo hilo la mashariki. Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano unaojumuisha waasi wa M23, ameliambia shirika la habari kuwa waasi hao waliingia katika mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini Ijumaa jioni na wataendelea na harakati zao Jumamosi ya leo. Waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda wanaripotiwa kuuteka uwanja wa ndege wa kimkakati wa Kavumba karibu na Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Uwanja huo wa ndege upo takriban kilomita 20 kutoka mji wa Bukavu, ambapo wakazi wameieleza shirika la habari kuwa kuna tahari ya taharuki. Hata hivyo, taarifa tulizokuwa nazo kutokea huko nchini DRC Congo kutokana kwa waasi wa M23 ni kwamba msemaji wa muungano wa waasi amesema kwenye chapisho kupitia ukurasa wa X, waasi wanadhibiti uwanja wa ndege na maeneo jirani. Hatua hiyo ya waasi inakuja licha ya wito wa kimataifa kusitisha mapigano na kuanzishwa tena kwa mazungumzo ya amani, ambapo maelfu ya watu wamelazimika kuyahama makazi yao katika wiki za hivi karibuni kutokana na hatua ya waasi hao. Na mwanahabari, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutokea kule nchini Kongo, mzozo unaoendelea huko kutoka kwa waasi wa M23 na serikali ya DRC Congo, ambapo waasi wanadaiwa kuteka maeneo ya uwanja wa ndege wa huko nchini DRC Congo, maeneo ya Goma, Bukavu na Kivu Kusini, huku waasi hao wakidaiwa sasa kuingia mjini Bukavu, huku wakazi wa maeneo hayo wakidaiwa kukimbia makazi yao kutokana na mzozo wa kivita na kukimbilia katika maeneo jirani. Maelfu ya wakazi nchini Kongo wameweza kuyahama makazi yao kutokana na mzozo wa kivita unaendelea dhidi ya waasi wa M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku mataifa jirani yakishukiwa kusapoti vikosi au vikundi vya waasi kuweza kutekeleza mizozo hiyo na vita kuendelea nchini humo. Mwanahabari, nikushukuru sana. Hizi zilikuwa ni habari za kimataifa kutoka kule nchini Kongo. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, na kwa wewe ambaye bado, hakikisha unakuwa ni mtu wa kwanza kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Naitwa Junior na hii ni Junior Media ya michezo, habari pamoja na burudani. Kutoka hapa sina la ziada, nikuage kwa heri, nikutakia siku njema. Bye bye.